Labda kuna kitu chochote unaweza kushauri kwenye uvunjikaji wa hii ndoa ya Jacqueline Wolper na Rich Mitindo?
Hawa ni watu wazima, na kama watu wazima, Jacqueline ni binti mmoja mzuri sana sana, na asilimia 95 watu wanamjua huyu ni mzuri. Sasa asilimia watu wa kiume ni watu wa kuharibu ndoa. Asilimia hawa watu wa kiume ndio watu wanaharibu ndoa za watu. Mwingine inawezekana kweli anaipenda ndoa yake, anampenda mumewe, lakini watu wa pembeni hawa ni watu wa kuangalia sana. Jacqueline Wolper ni mwanamke mmoja, kwanza kazaliwa vizuri, ni mwanamke mzuri, ana shepu safi, hana umbo lililokuwa la kikeni, yani yuko sawa. Huyu ni binadamu wa kukaa naye kiutulivu zaidi na kuongea nayo. Inawezekana kukawa na hawa watu ambao ninakuzungumzia wa ushawishi hawa, wakawa wameharibu ndoa yake mwenyewe. Inawezekana mpaka leo kwenye mapenzi yake anampenda mumewe, na mume inawezekana anampenda mke mpaka leo, ila je, nitafanyeje? Anatakiwa atafute watu, atafute watu, mtafute Jacqueline. Jacqueline ni binadamu kama binadamu wengine, hakuna binadamu akosei. Binadamu sisi tunakosea, na ili ufanikishe kwa mumeo, kumsamehe mumeo kama amekosea au kumsamehe mke kama amekosea. Hasa mume akiwa ametoka ameenda kwa mkewe, bwana, mke wangu nimekukosea, nisamehe. Ukimuona ili jambo halitaki, huyu itakuwa kweli upande wa ndoa hana shida nao tena. Ila na hakika wanawake ni watu wa kusamehe, na ndo watu wamewekwa nafasi kubwa sana kwenye upande wa kusamehe kuliko sisi wanaume. Sisi wanaume wagumu sana, na sisi ndo watu tunaongoza kwa kukosea, lakini sisi ndo tunakuwa wakali. Mtoto wa kike unamkosea hivi leo, kakukuta na mtoto wa kike mwingine, tena sio amekukuta mbali, amekukuta ndani ya kwenye chumba chake cha kwake mwenyewe, ambaye ametulia, amekitandika mwenyewe chumba chake, ametoka, amesafiri, amerudi, amekukuta mumewe uko na mwanamke mwingine kwenye chumba chake. Mwanamke atalia, tena atalia sana, tena atalia sana, halafu kwa uchungu, mume wangu ananifanyia hivi, alafu ndani kwangu. Lakini mwangalie mwanamke alivyopewa sifa kubwa. Mwanamke ataondoka kwenda nyumbani kwake kwa hasira kali. Sasa kule atakoondoka, yule mzee wake, yule mama yake, na wao wakiwa watu wa busara, hawampokei kabisa, hawampokei. Watamuuliza tatizo nini? Mume wangu yuko na mwanamke mwingine. Ah, sio kweli. Hebu rudi, si hatujamuona bwana. Hebu rudi nyumbani. Baba, mimi sirudi. Kama vipi turudi tukiwa na mtu wote tuondoke nao nyumbani, ila mimi sitorudi. Mzee atachukua kila aina ya busara kumbembeleza mwanawe arudi. Hatamwangalia huyu kweli amechukia moja kwa moja au vipi. Akimwona amechukia moja kwa moja hatomrudisha, sababu anaweza akamrudisha asiende kule akachukua hukumu nyingine. Unajua mwanamke ni mtu wa hasira za haraka sana, anaweza akatoka pale, baba narudi, akazunguka nyuma ya nyumba, akachukua dawa, kameza, akafa. Kwa hiyo tayari pale mzee kashapata hasara na yule ambao mwenye mke kashapata hasara. Sasa ili ufanikishe jambo lake, usimkomba ni moja kwa moja, yani umemchukiza moja kwa moja. Na wewe mzee inatakiwa utumie busara kidogo ya kumsikiliza mtoto wako. Pamoja ameolewa, lakini msikilize mwanao. Msikilize kwa utaratibu, nini anakueleza. Mtatoka kweli yote. Na hakika mzee mwenye busara atamwita mshenga. E bwana, mchukue huyu, hebu rudi naye kule alikotoka, kasikilize nini kimetokea. Mzee hawezi kwenda kabisa. Kweli utamwita yule, ataenda kwenye ile sehemu, atamsikiliza yule mshenga. Sasa yule ndo atafanya shughuli zote pale, na hakika atazimaliza kwa sababu ameangalia nini kilichotokea. Ukiona mshenga ameenda sehemu anasema ah, hao bwana achana nao bwana, huyo kashakuharibia ndoa. Ila mshenga ni raia mmoja wewe wa kukusaidia ukiwa umefanya makosa.
Unaambiaje watu sasa ambao wanamwattack Jacqueline Wolper? Kwa sababu tumeona kina Mwijaku wamekuwa wakimwattack sana. Umeona eh? Kuna wasanii wengi tu wamekuwa wakimwattack Jacqueline Wolper kwa kile kitu ambacho kimetokea, kwamba wengine wanaona kama ni kiki tu, lakini yeye yuko serious na kitu ambacho amekiposti pale.
Mimi Anko Shabani,
Washauri tu chochote au kina Mwijaku kina nani hao ambao wanamwattack.
Mimi Anko Shabani naomba kwa dada yangu mpendwa, nampenda sana yule dada, nampenda sana. Na katika kundi la watu ambao wanakuwa wanaongoza kwa kumwangalia, mimi nyumbani kwangu mpaka alikuwa tunagombana na sister zangu. Wewe unampenda sana huyu sister kwa sababu gani? Anambia hamna, napenda sana vitu vyake. Unajua yule unaweza ukakaa naye hivi akacheka kidogo afu akagaili, akakasirika, alafu akawa yuko kwenye kipande fulani hivi, alafu baadaye akawa ameendelea na jambo lake lile ambalo upo nalo. Yaani huwa alikuwa anampenda kwenye vipande hivyo, na hakika yule sister atamsamehe mumewe. Kumsamehe kwake huyu blaza mkubwa asione kama yeye ndo amekosa kabisa, au asijione yeye sio binadamu. Amtafute tena raia mwingine, asiwatafute hawa wasanii. Hawa wasanii waache waendelee na mambo yao, waache, amtafute mzee. Wazee tunao wengi, tuna wazee sisi kwenye jiji letu, wazee wenye busara. Achukue wazee watatu kokote aliko blaza, kama ananisikia Anko Shabani afanye hivyo, achukue wazee hawa watatu, asiogope jambo lolote, kwa sababu hajaua. Hivi ni vitu vya makosa, atoke aende kwa mzee.
Wanataka kuniambia wanamwataki ni kukosa busara, si ndio?
Hii ni kukosa busara, kwa sababu ukiwa kwenye ndoa alafu mwenzia anakuja na anatengeneza jambo lingine, ina maana tayari wewe kashakuharibia. Sasa yule inawezekana bado yuko anaipenda ndoa yake, lakini anashindwa kurudi kwa sababu kuna watu bado wapo hapa kati. La, ukiona hivi watoto wa kike wana tabia moja. Kuna wengine huwa wanaharibu vitu vya wenzio, sio wanamuona anavyoishi. Unajua wakikuona unaishi vizuri na mumeo, na watoto wa kike wapo wanaotengenezaga sumu. Unatengenezewa sumu haraka, wanajua kabisa uweze kuchomoka. Mwingine anafanya jambo hili makusudi. Anaweza akampigia simu rafiki yake, bwana mambo vipi, poa, uko wapi? Bwana niko sokoni bwana, nachukua mboga. Akaenda nyumbani kwake haraka, kafika pale, kamkuta shemeji yake, inawezekana shemeji yake yuko chumbani. Akawa sasa yeye yuko dirishani anachungulia. Anaangalia, bwana huyo huyo anakuja. Ahmad amekaribia tu, amevua nguo zote. Alafu anapiga kelele. Shemeji unanitaka kunibaka mbele ya rafiki yangu hapa. Kumbe kile anatengeneza kipande ili yule bibi achukie, kwa sababu kile alichokikuta sasa amekuta kitu tofauti. Ina maana mpaka kufikia amevua zile nguo, kabaki na nguo moja tu. Tayari yule kashakwa mwanamke pale hawezi kuvumilia, anajua kabisa kumbe mumeo hawa, mume wangu kumbe hapa kuna jambo alikuwa anataka kulifanya. Ina maana ningechelewa kidogo tu hapa, alikuwa anaharibu. Kwa hiyo iko hivyo, hivyo vitu vipo. Mimi namuomba dadangu ajaribu, kama alikasirika moja kwa moja, basi ajaribu kuanzia leo anaponisikiliza mdogo wake, arudishe roho taratibu, taratibu, arudi taratibu, arudi kwa mumewe. Inawezekana mumewe naye bado anaumia kwa mkewe. Iko hivyo kabisa. Na hakika
Una nini cha kuambia sasa watu ambao wanampa pressure sana kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi kwanza nawaomba ndugu zangu, tafadhali kokote mliko na yoyote anaofanya jambo hili, ili jambo sio zuri. Ili jambo kwanza unapotosha kwa jamii. Ili jambo sio zuri. Anko Shabani anawaomba wote wanaofanya jambo hili, hebu wajaribu kuliacha. Wawe na vitu vilivyokuwa vizuri kwa yule binti. Mimi nilijua siku moja wakusanyane wasanii wako kwenye gari wanaenda kwa Oprah, ambia bana, fanya kila njia msamee shemeji yetu, au bwana fanya kila njia hebu msamee ndugu yetu. Inapendeza kuliko unafanya bwana ada bora hivyo hivyo unavyofanya. Kweli hawafanyi jambo lililokuwa bora. Kwa hiyo naomba Watanzania wajaribu kulifanya hili jambo lisiwe tena, wasiendelee nalo, wanafanya jambo sio zuri. Iko hivyo.